Ikiwa tukaishi wapi sisi? Mkuu wa mkoa anakuja anaongea hili, kesho anaongea hili. Yeye mwenyewe kashasema tunaweza tukamfukuzisha kazi.
Na walituambia tusubirie majibu, majibu na yenyewe hayatoki.
Leo hii anakuja anatuambia mambo ya kubomolewa nyumba. Tufanye nini sisi?
Tufanyeje sisi? Sisi Watanzania au si wa Burundi?
Tumeenda mpaka Dodoma tumehangaika huko.
Ijulikane moja kama si wakimbizi, watuambie.
Tukaishi, tuishi angani sie? Watu watusaidie, rais, naomba rais atusaidie.
Maisha gani haya tunaishi kama wanyama?
Hii yaani wananyanyaswa sisi.
Wanyama
Hatuhitaji mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, si hatuwahitaji huku. Tunataka rais uje atusaidie. Rais atusaidie. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa hata hatufai, hatuna kiongozi. Tunaishi kama
Tushuhudie matendo yako Baba. Utuone kwa huruma yako.
Maana yake ni moja tu, na ndiyo maana kiongozi alikuja Jumamosi, alitoa maelekezo ya kwamba nyumba zote ambazo zimejengwa baada ya uhakiki ni lazima ziondolewe, na tuliwapa nafasi mziondoe wenyewe, lakini hamkutekeleza hivyo. Sasa ndugu zangu, sheria inafata mkondo wake.
Shemeji, Mungu atatulipa shemeji, Mungu. Twende shemeji, Mungu atatulipa shemeji yangu. Twende kwenye gari.
Sio kwamba tunaenda kusimamisha zoezi. Watu wote ambao wamejenga baada ya timu ya Mheshimiwa Waziri pamoja na waziri wa ndani kuwa imepita, watabomolewa nyumba zao bila fidia. Wananchi ambao walishajenga nyumba zao ambazo zina karibu takriban bilioni 1.2, nyumba 1214, wao watabakishiwa na watapimiwa kiwanja kama alivyokaa.
Kwa sasa hivi hili zoezi limesimama, si tunaelewana? Mpaka utaratibu mwingine unapangwa na serikali, mtapata maelekezo.